Pea hii nafasi niongeleshe Wakenya wale ambao wananipenda na wale ambao hawanipendi. Kubali mimi niko na mimi ndio niko na mimi ndio nitakuwa.
Mimi sikupendi.
Mr. Speaker, nataka niongee mambo ya madaktari kwa sababu hilo ni jambo liko very serious katika nchi yetu ya Kenya, na ni jambo la huzuni sana. Watu wetu saa hii wanaumia. Saa hii madaktari wa private wanakula mzuri sana kwa sababu wamepandisha bei ya kutibu watu, na ili hali tuko na serikali, tuko na national government na tuko na county government ile ambayo iko chini. Tuko na serikali ya aina mbili, tuko na serikali ya governor na tuko na serikali ya president, ambayo nchi yetu ya Kenya haina president, bado hatujachagua president katika hii nchi, kwa sababu huwezi kuwa wewe uko kwa power, wewe ni president, unasema wewe umechaguliwa bottom up kusaidia wananchi. Madaktari wamegoma. Nimesikia Oria akisema ya kwamba, but hiyo sija confirm, nitaenda kuconfirm ndio niongee kesho. Ati Ruto amesema tutafute njia ingine ya kujisaidia. Najua hiyo Mr. Speaker, sitakangi kuongea siasa ya porojo niweke mahali pabaya. Natakanga niongee kitu nikiwa nayo evidence. Nikienda kotini naenda na hiyo kitu kwa koti ya kwamba wewe uliongea na hii na hii na hii na ilikuwa siku fulani. Kwa hivyo leo saa 3 naenda kuconfirm kama Ruto ameongea, kesho mimi niko na yeye one on one ni mjibu. Saa hii siwezi mjibu, nataka tu nijibu Nakhumicha. Unajua Mr. Speaker, huyu mama amechanganyikiwa, na huyu mama ni kama alipata marks 202 na anaongoza wale watu walipata marks 400 and above. Unaona Mr. Speaker, tunapoongea mambo ya daktari, mambo ya daktari, daktari si mwalimu, kwa sababu akili ya daktari na akili ya mwalimu ni tofauti. Daktari ako na akili ingine extra, mwalimu ako tu na akili ya kusema 1 plus 1 ni 2, 2 plus 2 ni 4. Daktari anakufanyia surgery ni ya kichwa, anapasua kichwa.
Wewe.
Masai, Masai, Masai.
Wakati Uhuru alikuwa president, wendazimu hawakuwa wengi Kenya. Saa hii Ruto ni president, wendazimu ni wengi. Mpaka mimi hata nimeshtuka, nimeona Masai mwendazimu. Sijaiona Masai mwendazimu kwa maisha yangu, leo ndio nimeona.
Toka hapa na hiyo habari yako.
So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Nakhumicha, nilimuona juzi alikuwa huko Vihiga akisema ya kwamba ati makateli ni wengi.
Masai unavaa long.
Kama Nakhumicha anajua makateli, mbona asitaje hao makateli watolewe pale KEMSA? Tumeona last month watu wa KEMSA wakitembea hapa Soweto na maaskari wakivunja chemistry, ati kuna dawa anatafuta. Hiyo dawa mtu wa chemistry ameendea kule KEMSA, ama kuna mtu amesupply kule KEMSA kutoka huko ikakuja hapa Soweto. Mimi niliambia William Samoei Ruto, ama nataka niambie huyu siasa anaitwa Nakhumicha, kazi ambayo ulipewa number 1 hairuhusu upige siasa. Ndio number 1. Kazi ambayo ulipewa na bwana yako Wetangula,
Na ni sister yako ukumbuke.
wewe nani Bukusu, nyamaza.
Order. Kumbuka ni sister yako.
Hatuwezi kuwa tunakuwa na wachawi kwa nyumba ati ni ndugu yangu. Ndugu yangu hata akiwa mwizi nitamkataza ni mwizi. Nakhumicha anaumiza Wakenya. Hatuseme ati kwa sababu ni Mluya tumfurahishe. Hiyo wewe kuja kwa media umfurahishe.
Unampea heshima kidogo.
But mimi niko upande wa upinzani na haki ya upinzani ni kutetea Wakenya. Mimi nafanya kazi yenye Raila Odinga angefanya. Na waombe bahati, Raila Odinga sasa anashughulika na mambo ya AU.
Bonge kama
Raila Odinga kama angekuwa na campaign, Mr. Speaker, mimi nakuhakikishia Kenya tungekuwa na maandamano 100%. Kwanza hii mambo ya mbolea serikali imetuuzia turaso. Serikali ya Ruto imetengeneza turaso, ikauzia Wakenya turaso. Wanatwanga twanga hii mawe, wanaweka kwa gunia, wanakuuzia 3,500 na wewe ukaapa una support Ruto na Wetangula. Ni mwenda simu wewe.
Sawa mimi.
Wewe ni mwenda simu.
Sawa sawa.
Jua hauna shamba kwenu nakaa hapa Nairobi.
Sawa sawa sawa.
Nairobi hawalimi.
Sawa, asante.
Wewe ni mchokora wewe.
Sawa, asante.
Sikudanganyi. Wewe ni chokora.
Asante, asante. Lakini analima.
Wewe ni chokora.
Asante, asante.
Narudia, na wewe ni mwenda simu kulingana na akili yako.
Asante. Asante. Asante.
Mr. Speaker, hatuwezi ruhusu ujinga kwa hii bunge. Wakenya wanaumia, wanauziwa maturaso, alafu wajinga kama wa Bungoma wanakuja hapa kutetea Wetangula.
Wewe haulimangi. Wewe unalima wewe. Aje wakulima.
Wewe, Mr.
Mr.
Speaker,
Speaker, protect the person on the floor.
give me time.
Wewe umeanza kuchukulia vitu personal.
Mr. Speaker,
Maliza.
Wewe speaker, pea mtu
Order, order,
order.
mwingine.
Wewe,
Hey, bwana.
order, order, order.
mimi ndio niko kwa floor.
Waje kuniita wazimu.
Na mkiongea sana nitatoka hapa saa 2. Hakuna mahali mtanipeleka.
Usiniambie mimi ni wazimu.
Material itaisha.
Mr.
Unaanza kuwa personal.
Speaker, for information, nataka niambie huyu sijui ni Mbukusu ama ni Mteso. Nataka nikuambie mimi kwa ukulima huwezi nishinda. Ukulima, mimi mwenyewe ni shamba. Mimi mwenyewe.
Order, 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 order. Okanga, order kwanza, order, order.
Wewe kwanza ongelea mada bana.
Mr. Speaker, thank you.
Mr. Nani Paradigm Shifter, can we get guidance from you, please?
Thank you, Mr. Speaker. Number one, this is an honorable floor.
Yes.
Comrades power. Do we have Sergeant Attack?
In fact, they are not even here.
So, Usi, don't, Mr. Speaker, through your prerogatives and power, may you order Sergeant Atam to deal with any heckler here. To deal with them kakafurious, number one. Number two, beat them. Mr. Speaker, we are ready to be answerable in the court of law. This is a respected member on the floor. It's the spokesperson. We have the speaker here to moderate the debate. In fact, speaker should moderate the tempo of the debate. Who are you to heckle? Who are you to be a goon? Who are you to be a lampoon and a caricature?
Mr. Okanga.
So I can summarize.
Order, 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 Mr. Okanga.
Mr. Speaker. Mr.
Order, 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 order.
Speaker.
Order, order, order.
Mr. Speaker.
You will not be given time. Through powers vested on me, I will instruct all Sergeant at Arms, whoever talks before I give him chance, you will be taken outside the parliament through powers vested on me. So I beg anybody who will come here to speak, please kindly shut up your mouth, or if you don't want, disappear from this ground. Okanga, continue.
Thank you, Mr. Speaker. Nataka ni summarize kwa kusema ya kwamba nchi yetu ya Kenya saa hii watu madaktari wamesema Monday wako kwa mapumziko, kumaanisha Tuesday wanarudi kwa kiwanja. Na sisi tulikuwa tunafanya maandamano, wanasema ya kwamba watu wa sufuria wanaharibu mali. Kumbe Mr. Speaker, tulikuwa tunatetea Wakenya. Raila Odinga mahali huko, tulia tu, relax, ona kivumbi watu wakicheza, kwa sababu mimi naamini kama baba angekuwa ashughuliki na mambo ya AU, hii mambo ya madaktari na hii mambo ya turazo ya mbolea, walai Ruto angekuwa ametii. Ruto angekuwa ameitisha mkutano ya faragani kuongea madaktari warudi kazi. Raila Odinga ni simba, Raila Odinga ni chui, Raila Odinga ni kondoo ile iko na pembe inagonga ng'ombe kubwa inakufa. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Nakhumicha, wewe ni Mluya na mimi sitakufurahisha kwa sababu wewe ulipata max hata 101, nimekuweka 200, nimekosea. Ni kama ulipata 101 na unaongoza. Unajua Mr. Speaker, daktari, school fees ya daktari peke yake, school fees inanunua shamba eka 5. School fees tu hiyo ni shamba eka 5 hujajenga. Na daktari anaenda kusoma miaka 6 ndio uhitimu kuwa daktari, 6 years. Alafu mtu ameenda amesomea agriculture mwaka moja, anakuja kucontrol mtu mwenye amekaa kwa shule miaka 6 akisomea udaktari.
Mtu ambaye anaweza kufanyia surgery ndio unacheza na yeye. Mimi naomba Mungu siku moja pea Nakhumicha magonjwa ya hali mbaya mbaya, akuwa hali mahututi, tuone daktari mgani atamtibu.
Mr. Speaker.
Nikisummarize, Mr. Speaker, hawa makateli Nakhumicha anasema hawatibiwa hapa Kenya. Magonjwa ikiwalemea, unasikia ameenda India, unasikia ameenda sijui Tanzania, sijui ameenda Tanzania. Sisi masikini wa hapa chini ndio tunaumia saa hii, na wale wako na watoto ndio wanaumia saa hii. Mr. Speaker, ukisikia mtu akisema Nakhumicha ni Mluya, ana mtoto, ajui maana ya baba ni nini, lakini yule mtu anaitwa baba kwa nyumba na mtoto wake amegonjeka kwa hii maandamano, ndiye anajua ubaya wa hiyo maandamano na uzuri wa maandamano. Mwisho nataka niambie Mr. Speaker, wewe
Mr. Speaker.
Order, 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 order.
sasa Speaker, sitamaliza juu ya hapa.
Order, endelea.
Mr. Speaker, nataka niambie Waluya, hiyo haiko kwa mada, lakini utaniruhusu kwa sababu mimi ni sauti ya Mluya nikiwa kwa hii floor.
Speaker.
Nataka niambie viongozi wetu wa Western, tuanze na Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mr.
Sasa na mada. Wetangula.
Mudavadi, Wetangula akiwa hapo ndani, kwa sababu hao wote ni vinara Western.
Wetangula.
Nataka kuwashauri mimi kama kijana mdogo ambaye sijaenda shule na Wetangula ni lawyer, wamesema mimi sijasoma, nikiongea mnasemanga sijasoma.
Uko shule. Uko shule. Uko shule.
But mimi nataka kuadvise namna hii, wakitaka sisi Waluya wa hapa chini tuungane, hao viongozi nimetaja wakae kwa rumu moja, wavunje hizo vyama zote ziko Western, wachague kinara mmoja yule ako na nguvu, watembee kwa hizo kaunti zote wakiuza mwenzao, Waluya tukue index. Lakini hii mambo ya Wetangula kukuja kudictate Waluya na anaongoza kaunti moja ya Bungoma, that is a stupid.
Bana Mr. Speaker. Mr. Speaker.
And Mr.
Mr.
Speaker, for information, Mr.
Speaker. Wewe Mr. Speaker.
Wetangula, Mr.
Sikiza hata sisi bwana. Hiyo haikuwa mada.
Wetangula,
Mr.
Mr.
Speaker, hiyo haikuwa mada.
Wetangula is a dictator. Kwa sababu gani? Musalia Mudavadi, bwana, nimeomba speaker, nimeomba speaker niongee kidogo, niwapee nafasi.
Mr. Speaker, hiyo sio mada. Usiombe kutusi Waluhya wenzako. Mr. Speaker, pia unakuwa bias. Wewe unakuwa bias pia. Point of may I know. Bwana Mr. Speaker, wewe usikuwe bias.
Duru continue.
Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi, bwana, unapoteza point yangu bwana, si utakuja uongee.
Mr. Speaker, usikuwe bias. Naongea na Speaker.
Umefura hapa makende kama ya ndovu hapa, unatupigia kelele hapa.
Speaker, pia tunakuona. Speaker, pia tunakuona sana.
Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi, Wetangula ni dikteta.
Ah bwana.
Kwa sababu gani?
Sasa hiyo
Sheria ya Kenya inasema huwezi kuwa spika na unasimamia pia chama. Mudavadi wakati amepewa kazi, amechagua mtu Mombasa ndio anaongoza hiyo ANC.
Ametusi Waluya.
Wetangula amekatalia kwa kiti ya Ford Kenya kwa sababu yeye ni dikteta. Nataka niambie Wetangula, 2027 nyinyi ni wazee, muende nyumbani.
waende nyumbani.
Wetangula na Mudavadi mumetumia Waluya kama tishu, na imefika wakati muende nyumbani, Waluya wapate nafasi.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, pia usikuwe.
Asante sana.